Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Januari 25 mwakani kutoa hukumu katika kesi ya matumizi mabaya ya madaraka inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando. Kesi hiyo ilipangwa leo Disemba 18, 2008 kutolewa hukumu, lakini hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaib bado hajamaliza kuandaa hukumu. Katika kesi hiyo inadaiwa kwamba Juni 16, 2008 Tido akiwa Dubai kwa makusudi alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kuendesha utangazaji wa vipindi vya televisheni kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BV1 bila kupitisha zabuni, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya manunuzi na kuinufaisha BV1. Shtaka la pili, Tido anadaiwa kutumia vibaya madaraka yake Juni 20, 2008 aliposaini makubaliano kwa utangazaji wa digitali duniani kati ya TBC na BV1. La tatu, anadaiwa Agosti 11, 2008 na Septemba 2008 akiwa huko Dubai, Tido alitumia vibaya madaraka yake kusaini mkataba wa makubaliano kwa ununuzi, usambazaji, kufunga vifaa vya usambazaji na mnara wa utangazaji kati ya TBC na BV1 na kunufaisha BV1. Katika shtaka la nne anadaiwa kwamba Novemba 16, 2008 akiwa Dubai, Tido alitumia vibaya madaraka yake kusaini mkataba wa makubaliano kwa kuendesha miundombinu ya utangazaji, yani DTT Broadcast Infrastructure kati ya TBC na BV1 na kunufaisha BV1. Na shtaka la mwisho anadaiwa kwamba kati ya Juni 16 na Novemba 16, 2008 akiwa nchi za Falme za Kiarabu, Tido alisababishia hasara kubwa TBC.